Mgogoro wetu umedumu japokuwa uliisha. Uliisha kwa maana ya kufikia kwenye vile ambavyo tulikuwa tumepatana pamoja na mkurugenzi na viongozi wa WDC. Uliisha kwa vikao vilivyokuwa vimetokea na nyaraka nimekuwekea zitakazokusaidia. Nina faili hapa nimekupa nyaraka zitakazokusaidia. Naomba hilo faili. Lakini nilikuwekea hizo nyaraka chache na zingine ambazo naweza nikamtumia katibu ili kukusaidia tu uweze kuona. Eneo hili unaloliona tu kwa hapa lilikuwa chini sana. Tulifanya leveling kwa maagizo ya ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ya kwamba tulipokuwa tunaomba kwa ajili ya kupimiwa, walisema hatuwezi kupimiwa mpaka tufanye leveling, kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo limeonekana limeingizwa kwenye ardhi oevu. Lakini kwa historia ya hili eneo nitakata tu vitu vichache ili unielewe. Kwa historia ya hili eneo nimekuwekea humo, utaiona hii historia ya hili eneo lilivyokuwa. Huko nyuma mwaka 79 kulitokea mafuriko. Yalipotokea mafuriko mwaka 79, watu waliondoka kwenye eneo hili kutokana na yale mafuriko, kwa sababu nyumba zingine zilibomoka, na ilikuwa sio hapa tu, ilikuwa ni kuanzia Mama Johni, eneo la Mama Johni kule juu. Ukiufuata huu mfereji huu, nafikiri nimeiona kazi yako, utakuwa unaufahamu vizuri kwa sababu umesafisha huu mfereji. Kwa hiyo kazi yako unaifahamu, na hata kama kwa historia ya huu mfereji unaifahamu kwa sababu umeshughulikia sana huu mfereji. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa linaitwa, liliingizwa kwenye bonde oevu kimakosa, kwa sababu ilikuwa ni makazi ya watu, lakini kutokana na miundombinu haikuwa mizuri. Huu ukanda kama nilivyosema wamejenga, lakini huku ukiangalia upande wa huku wanaweka nini? Wanaweka dispensary. Na mimi nilianza kabla ya mpango wa dispensary, serikali inawekeza, na nikaanza kulevo hapa, na wakasema eneo hili lote lilikuwa linaitwa ardhi nini? Oevu, na nikaambiwa nisubiri mabadiliko ya 2025. Sasa matokeo yake 2025 shule zilijengwa, shule ya Sinde imejengwa, serikali imewekeza soko eneo hili linaloitwa ardhi oevu, inawekeza dispensary eneo hili linaloitwa ardhi oevu. Na ukiliangalia eneo hili la kwangu ni eneo lililo juu kuliko hata eneo ambalo huko wameanza kuwekeza. Mimi nililiinua sana, lakini si hivyo tu, huko kote ambako serikali imewekeza ndo maji yanakotokea. Mimi huku hata kama yatavunja nyumba huko, mimi huku niko salama kiwango fulani. Ninyi mnapata wakati mgumu sana, huu mgogoro usingekuja, una majukumu mengi sana, lakini inabidi tu uje, kwa sababu ndo hivyo, unakutana na viongozi walio chini hawawezi kuwasaidia viongozi walio juu. Hizi zote ni sehemu za leseni za makazi. Unaona, hizo zote wamepewa hao, zingine hata hazijasainiwa, lakini hizo wamepewa hao wananchi. Unaona, sasa ukiangalia yote haya ni eneo la nini? La kata hii na eneo hili Ilolo, na waliopitisha wakati mwingine ni viongozi hao hao wa serikali hizi hizi za mtaa, na kujua kwamba haya maeneo wanatambua ni ya watu. Sasa ukiangalia kwa sababu hizi, hivi ni yupi alitakiwa aingizwe kwenye mpango kabambe mapema? Ni mimi nilianza kulevo kwa sheria na amri na maelekezo kutoka kwa mkurugenzi, kutoka ofisi ya serikali, ndo ningepewa kipaumbele kubadilishiwa eneo langu kuwa eneo la matumizi sahihi, au ni hao wengine wote walioko huku wamepewa leseni za makazi? Na hata we ukitembelea kuna nyumba zinajengwa huku zote huku nyingi tu zinajengwa hivi, tuna hapa zimezuiliwa na miti, lakini hata kama tungetembea ungeziona nyumba nyingi sana zimejengwa huko, tena zilizo nzuri.
Tena uangalie eneo wanalojenga na eneo la kwangu ni lipi bora. Kwa hiyo kwa nafasi hii imeleta shida sana, na kama kanisa tumejisikia vibaya sana kwenye serikali. Lakini serikali ipi? Hatujisikii vibaya kwenye serikali kuu kule juu, tunajisikia vibaya kwenye serikali hizi upande wa nini, wa wasaidizi walioko chini ambao wanashindwa kufanya kazi zao katika weledi na wanatumia maneno na kupotoshwa au kutengeneza mgogoro kila siku usio kuwepo.
Naitwa Isau Kwele, afisa mpango mji.
Mm. Mm.
Kwa huu mgogoro mimi nimeanza kuupata mwaka 2017.
Aha.
Ndio nimeanza kuupata.
Mm.
Na mara ya kwanza kuja kabisa hapa ni baada ya eneo hili la shule kupimwa na kuweka bikoni mpaka huko chini.
Mhm. Mm.
Na tulipopima tulipima kama eneo la shule huku juu, huku chini eneo la michezo ya watoto.
Mhm. Mhm.
Tulikaa kikao pale kwa mara ya kwanza na mchungaji pale hapa chini ya uwanja akilalamikia hilo swala kwamba huku ni eneo lake.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo, mara ya mwisho amekuja kuomba kibali cha ujenzi wa kujenga jengo hapo.
Mm.
Baada ya kuomba kibali cha ujenzi, kaanza kufuatilia eneo lilivyokaa. Ni kweli aliyoelezea kuanzia mafuriko, kuanzia kuwa ardhi oevu, yuko sahihi. Na baada ya kuomba kibali cha ujenzi, sisi hapa tuna mpango kabambe 2019 hadi 2039. Kwa hiyo tukaangalia kwenye mpango kabambe, kuna maeneo ambayo kweli yana makazi, lakini mle kuna mapendekezo yaliyowekwa kwa mwaka ijayo. Kwa kwenye eneo hili mapendekezo yaliyowekwa ni ardhi oevu, ndio mapendekezo yaliyowekwa kwenye eneo hili hapa. Kwa hiyo alipoanza kuomba kibali cha ujenzi kusema hapo, kwa sababu ya mapendekezo yetu sisi ambayo tumependekeza ya mpango kabambe halifai kujengwa kuwa kanisa, inafaa kuendelea kuwa eneo la ardhi oevu.
Mm.
Ndio hilo ambalo tujibu ambalo mpaka mwisho.
Yule mwingine mwenye zile hati, zile documents, hebu endelea, endelea.
Kwa hiyo hapa ambao tulipima kwa ajili ya eneo la shule. Kwenye swala la leseni la makazi kama nilivyosema hapo awali ulivyoniuliza, ndio nimelisikia leo kwake.
Mmetangaza lini kuwa eneo oevu? Samani, umemaliza yale maelezo yako ya jumla, nisije nikaanza maswali.
Nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio.
Yani nyinyi mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu hili?
Kwenye tulipendekeza kwenye mpango kabambe wa jiji letu la Mbeya ambao tulishirikisha wadau mbalimbali.
Yaani kwa sababu kama ni mapendekezo manake uamuzi haujatoka. Yaani mmependekeza kwa nani kuwa eneo oevu?
Tumependekeza kwa wananchi wa jiji la Mbeya kwa sababu ule mpango tayari umeshaidhinishwa na tumeshautangaza, na toka mwanzo ulishirikisha kuanzia hatua ya mitaa, kata.
Basi saizi hauitwi mapendekezo kama ndivyo. Kama ndivyo hayawezi kuitwa mapendekezo ya kuwa eneo oevu. Ni kwamba halmashauri ya jiji la Mbeya ilipima maeneo yake, ikasema hivi, ikasema hivi, ikasema hivi. Hapa halmashauri ya jiji ya Mbeya kwenye mpango kabambe imepitisha kwamba ni eneo oevu. Niko sahihi ama nimekosea?
Uko sahihi, uko sahihi.
Wakati mkipitisha kuwa eneo oevu ni mwaka gani?
2019
2019. Huyu mtu amepewa hizi leseni za makazi, huyu anayeitwa Queen 2023. Hapa naona 24 Januari. Hili eneo alilopewa yeye halifikiki kwenye eneo oevu.
linafikika.
Sasa huyu amepewaje kujenga? Ama kwenye eneo oevu mmeweka mipaka mle kwamba eneo oevu hapa patakuwa eneo la wazi, huku kutajengwa
Tujaweka mipaka
kwenye eneo oevu lote. Huyu amepewaje 2023 wakati nyie mmeanza 2019?
ya tuweka mipaka hapo, labda ndio maana nasema ile hapo nimelikuta leo,
Hebu zipitie. Zipitie na wewe, maana mimi
Mwenyewe.
leo.
nimezipitia hapa. Zipitie, angalia hizo tarehe zake na wewe, alafu jiridhishe aliko hizo hela alikolipa. Maana mimi nimeona hapo kuna control number, kuna nini na kalipa. Labda ndo tumkamate huyu mama kwamba amefoji.
Nyaraka zote zipo sahihi.
Na mihuri hii unaiona hapa nyuma? Ngoja.
Sahihi.
Kwanza umeona leseni ya makazi imetolewa na nani?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Ardhi.
Haya. Umeona picha yake huyu mama? Hii ni document ya serikali.
Ndio.
Amefoji. Nani huyu?
Authorized officer.
Nani anayeitwa Mbeya City Council?
Ni sisi wenyewe jiji ndio.
Sio jiji. Jiji mmetoaje eneo ambalo tayari nyinyi kwenye mpango miji mmeshasema ni ardhi oevu?
Inawezekana kweli kuna makosa yamefanyika.
Sasa hizi ni mifano tu mchungaji kasema, na ndio maana nimesema maelezo yake yamenyooka sana. Hizi kasema ni mifano, atakapoenda kuzikusanya na nyingine sawa. Mimi nimeuliza Queen, nimeambiwa hayupo. Nikauliza ili nioneshwe hasa eneo la Queen ni lipi, usikute la kwake liko juu kuliko hili hapa. Ndio maana nimeuliza. Ramani humu zote zimo, mchora ramani, square meter. Nani msomaji kutoka kwako, msomaji wa ramani? Kwa sababu hizi akisoma hii hapa inaonyesha north. Hapa tulipo north ni upande gani? Maana hivi vipande hivi vitajulikana tu hapa ni upande gani.
Kwa kusaidia huo mgogoro. Bahati nzuri au mbaya, unakuta jambo unaweza kuwa unaliona kwenye mitandao afu ukiangalia unaishangaa. Yaani hali halisi, mheshimiwa, kwamba na sisi ni wakazi wa Isanga, hususan mimi. Hili eneo hata eneo hilo ambalo halijalimwa hata kidogo la kulia huko kwenye viwanja. Hili ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo la viwanja vya shule. Maeneo makazi huko walikoweka michanga na kuendelea mpaka kwenye kona pale kwenye daraja ndio walikuwa kwenye kazi. Kuna mama mmoja watoto wake wako juu hapo. Wapo juu hapo bado wanaishi, walihama kutoka hapo kwenda pale.
Hapo juu.
Kwa hiyo hili eneo lote ni kweli lilikuwa na makazi ya watu. Hilo huko lote ambalo lilikuwa ni mkondo wa maji.
Lakini sio hapa juu.
Sio hapa juu. Hapa juu ilikuwa ni eneo la michezo. Sasa limekwenda hivyo mpaka wakati ya tatu nakuja kuongeza eneo la shule ya sekondari. Sasa ikaja wakati inajengwa, nilikuwa nataka kuzungumza pia kuhusu hiyo leveling anayosema mchungaji. Wakati inajengwa barabara hii ilikuwa ni kambi ya wanaotengeneza barabara. Kwa vifusi vyote vilikuwa vimekuja kuwekwa hapa na vikawa vimeletwa kero sana. Sisi mpaka tukailazimisha serikali kwamba kwa nini hamwendi kusambaza vile vifusi ili kuweka level vizuri na watoto waendelee kufanya nini? Kucheza, si ndio mwenyekiti?
Ndio.
Unaona? Hapa ndio wakaja serikali wakafanya nini? Wakaleta matrekta hapa, mabulldozer yakasambaza. Ila huko kwenye maji ni kweli ndio miji ya watu. Na hawa watu waliondoka muda mrefu sana. Sasa kingine ambacho nimekiona hapa nimeona zile leseni ambapo ndio nashangaa kwamba hawa kina mama wamerudi lini kuja Januari mwaka 2023 kuja kutaka tena nini? Ardhi.
Kwa sababu hatujapata, ngoja ngoja, hatujapata uhakika wa zile viwanja ni wapi zilikotambulika.
Sawa sawa.
Huenda ni ng'ambo ile, mimi sina hakika.
Sawa sawa.
Hilo tuliweke vizuri.
Kwa hiyo
Kwa sababu ndio maana nikamuuliza yule, hii inaonekana north, north hapa ni wapi? Maana pia sijui Kibra iko wapi hapa jamani.
Hili eneo wamelihodhi lote lilikuwa la watu. Hii ni swala ambalo mimi nalisikia kwake kutoka leo. Kwa sababu hapa palikuwa eneo kwanza tulikuwa tunapanda mahindi miaka hiyo ya nyuma. Baadaye tukaweka viwanja vya michezo vya shule. Kwa hiyo kutoka eneo hilo kwenye gari ile jeusi kule mpaka kule ilikuwa ni eneo la shule. Kwanza matumizi ya kwanza yalikuwa kupanda mahindi, matumizi ya pili yalikuwa viwanja vya michezo baada ya kukatazwa mahindi kupandwa ndani ya jiji. Sasa nashangaa leo tunaambiwa kwamba mpaka huku kulikuwa viwanja vya watu, na hata hiyo hao watu ambao walikuwepo hapo katikati kulikuwa kuna nyumba nyingi sana, na ni eneo hili ambalo kutoka pale mbele kwenye miti ile milingoti mpaka eneo hili hapa karibu na kawash hapa kulikuwa kuna nyumba nyingi sana. Sasa yakaja yakatokea mafuriko. Yalipotokea mafuriko, wakaja watu wakapewa fidia na wakapewa viwanja na serikali. Walipewa wengine huku nani huku VETA, wengine walipewa nani Soweto wakati ule bado kuko nani Mama Joni, wakapewa, na asilimia kubwa walihama. Na hata hapa tunapozungumzia hapa, wale ambao walikuwepo hapa miaka hiyo ninapozungumzia, kama wamebaki basi watakuwa wawili watatu, wale halisia wakaamua kuuzia watu wengine, unanielewa? Wakati wenyewe tayari walishahamishwa eneo hili, wakaamua kuuzia watu wengine, umenielewa hiyo?
Okay. Wengine.
Baada ya kuuzia watu wengine, na hata hii kesi ilipokuja mara ya kwanza, sisi tukaangalia, uongozi wa DC wakatuhusisha kama chama, tukaenda tukaangalia pale, nikawahoji wale wananchi ambao wamebaki katika maeneo haya ambao ndio walikuwepo katika kipindi kile, unanielewa hiyo? Wakasema ni kweli tulilipwa kwa wakati ule, wakasema tulilipwa shilingi 6,600.
Okay.
Unasikia bwana, na tulipewa viwanja. Wakajibu hivyo, nikasema sasa mnadai nini? Vinakuwa viwanja vya kwenu tena wakati tayari mlishalipwa na kuhamishwa na mkapewa viwanja sehemu nyingine. Pale likawa limekwisha, lakini Mgogoro ukawa unaendelea mara kila siku naona ofisini. Sasa sisi hatuwezi kuingilia bila kushirikishwa lolote, lakini uhalisia ndio huko hivyo.
Oh.
Nashangaa hapa anasema kwamba ni eneo ambalo anapima mpaka huku, wakati hili eneo nazungumzia miaka hiyo tulikuwa tunalima mahindi sisi hapa, tunasoma hapa shule ya msingi sana, na ilikuwa shule moja tu wakati huo, mpaka kule kwenye karibu kwenye mnara kule. Sasa leo hii inakuja kusema kwamba kuna viwanja vya watu hapa, wameuziwa watu kutoka viwanja hivi.
Hebu zile faili.
Huyu aliyeuza tunaomba tumtambue katika eneo hili, si ndio maana? Tunaomba tumtambue huyu aliyeuza ili ajaribu kuangaliwa mara mbili mara tatu.
Umo maelezo kama nimepitia vizuri nyaraka, mchungaji utanisaidia, ni kwamba haya maeneo wale wamiliki wa mwisho ndio waliotoa kwa kanisa.
Na sio wamiliki wa mwisho tu waliotoa kwa kanisa,
Imejengwa na nani? Imejengwa na
Ngoja tu, sikiliza.
waliotoa kwa kanisa sio wamiliki wa mwisho. Mheshimiwa, mimi siongei, huyu anaongea bila nyaraka.
Sawa.
Mimi naongea kwa vitu ambavyo serikali ilifanya.
Sawa.
Nataka nikutolee, hebu niletee na zile nyaraka. Akisema walipewa fidia, si kweli. Hawa watu hawajawahi kupewa fidia. Ndio maana unaweza ukaona hizi mheshimiwa za mwaka 98 kwa sababu ni wakazi.
Hizo humu hazimo.
Ehe, nitakutumia. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba sikuandaa nyaraka nyingi za kwako. Unaona hizi nyaraka 98 ni wale wale kwenye mafuriko, lakini nataka nikuonyeshe. Unaona hii vocha? Hii vocha inaandikwa msaada, sio malipo. Hii hapa, na nitakuonyesha na nitakutumia nzuri kwa kupiga picha, kwa sababu ni za zamani.
Sawa.
Hii ni ya mwaka 79 nyaraka hii, kwamba hawakulipwa mwaka 79.
Ni sawa sawa sawa. Wewe mwanzoni wakati akieleza, sijajua kama kiongozi wangu mwenezi hapo ulikuwepo wakata.
No.
Mwanzoni wakati akieleza amesema hivi, baada ya mafuriko kutokea hapa, nyumba nyingi zilichukuliwa na watu walipata athari kubwa, wakaondolewa hapa, wengine wakapelekwa mashuleni kama ule utaratibu ulivyo wa kiserikali.
Yeah. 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 Na. Na.
Baada ya pale, hawa wananchi wengine walihama, walifanya nini? Wengine walirejea kwenye maeneo yao na wamejenga mpaka leo, kwa maelezo ya mchungaji. Na wengine waliporejea, sawa, sasa sinaamua jamani, nimerudi kwenye eneo langu nauza ama nifanye nini? Hapo tuweke sawa, kiongozi wangu.
Sawa. Mimi nafikiri anapozungumzia kama walirudi, hiyo mimi ndio namsikia yeye. Unasikia? Kama walirudi, walirudi kulima bustani. Unasikia? Lakini hawakurudi kwa ajili ya kujenga. Na katika maeneo ambayo, katika eneo hili ambalo linaleta mgogoro kati ya mchungaji na ODC, ni kwamba katika eneo hili hakuna nyumba iliyojengwa tokea waliohamishwa hawa, iliyojengwa nyumba. Ilibaki nyumba moja tu ya mzee aliyekuwa mbishi sana, ni marehemu sasa hivi amekufa mwaka huu. Alikuwa hapo katikati hapo, hata mafuriko yakitokea, ilikuwa akitokea mafuriko anaelea humo ndani, kesho tena anarudi tena anahamishwa hapo, anakuja tena anarudi, kwa sababu alikuwa na umri mkubwa, basi watu wakaamua kumwacha tu, kwa sababu ni mtu ambaye hata ukimweleza alikuwa haelewi.
Ndio ile bati inaonekana pale, kuna bati ndogo pale. Wewe umelipataje?
Nilipewa na wananchi ambao ni Wakristo wangu, na hao Wakristo sikupewa tu kwa sababu mimi kwanza niliona kwamba nijiridhishe kwanza. Baada ya kujiridhisha, na nilijiridhisha, ndio maana unaona nina nyaraka nyingi kwamba mnanipa eneo, nimepata habari kwamba watu hao walilipwa. Tena nilikuwa mimi nimeambiwa kwamba walilipwa 98. Wakasema hapana. Wazee wengine ambao walikuwa wakasema jamani, sisi hili eneo hatujawahi kulipwa nyaraka. Ndio maana unaweza ukaona sisi tulipewa nini? Msaada kwa ajili ya mafuriko. Hii hapa mwaka gani? 79. Haikuwa malipo kama anavyosema serikali, haikuwahi kuwafidia watu.
Hoja ambayo ilikuwa imenifikia kwamba huku kuna maeneo yamejengwa na kweli naona shule imejengwa hapa, kuna mtu binafsi amejenga kule mbele, shule yetu ya Wigamba kule mbele naona nyumba za wananchi. Kwa hivyo nilivyonifikia kwamba hawa wanakatazwa kwa sababu ni eneo oevu, kidogo inakuwa kama kuna uonevu fulani. Kwa hiyo mimi kama mbunge lazima nije nisikilize hoja za wananchi. Sasa kwa maelezo ya ziada yaliyotoka hapa, maana yake hata kama jiji ni kweli kwenye mpango kabambe imeamua kwamba hili ni eneo oevu, lakini ni dhahiri kwamba litakuwa bado likitumika, hata kama linatumika na shule, ni kwamba ni viwanja vya shule, kwa sababu hatutegemei kwamba vitaendelea kuwa hivi hivi. Wakati mwingine tunaweza kupata hewa dau hapa na pale vikajengwa vizuri, maanake ni eneo ambalo litaendelea na matumizi hata kama ni eneo oevu. Sasa hoja ya mwanzo ilikuwa ni hiyo, kama kuna uonevu fulani wa kunyima kibali kanisa wakati wengine wamefanya nini? Wamejenga. Lakini sasa baada ya kufika hapa, taarifa zilizotoka za ziada ni kwamba hiyo sio hoja pekee, labda niseme ziko hoja zingine ambazo zinahusu umiliki halali wa hili eneo, japokuwa kwa taarifa ama kwa nyaraka alizonazo mchungaji zinaonyesha kana kwamba hoja ya umiliki ilishaisha mahali. Baada ya kuisha hoja ya umiliki, hoja ya pekee iliyopo ni ya kibali cha ujenzi, kwamba yani eneo halina ugomvi, yani ya kwamba kuna mtu anasema ni eneo lake. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya hizo taarifa sasa kwamba zinaleta mkanganyiko ambao hatuwezi kufanya maamuzi hapa. Maamuzi sasa kwa haya ya leo ama kwa ujio wangu wa leo ni kwamba mchungaji na waumini, mimi niwaombe muwe na utulivu. Nchi hii ni nchi inapenda haki na nyinyi mnafahamu Mheshimiwa Rais hapendi mtu yote aonewe. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan anapenda haki. Kwa mtindo huo na wasaidizi wake wote pia wanatenda haki. Sasa ndio maana hapa tulimuuliza yule wa halmashauri baadhi ya maswali, hili likoje, hili likoje, hili likoje. Na sasa baada ya kupata hizi taarifa za ziada, nafikiri ili tutende haki kwa pande zote, tupate watu kutoka upande wako mchungaji waliotoa eneo kwa kanisa, na hapa tutapata na wenyeji nao watatueleza. Siku hiyo sasa tutapata majibu ya pande zote. Hapo sasa tutaweza kujua hatua gani tuchukue. Kwa sasa hivi mnaabudia wapi mchungaji?
Tuko hapo opposite na Sangu Secondary.
Mko kule barabarani kabisa. Haya, sawa. Basi ndugu zangu, nadhani kwa leo tunaweza kuishia hapo. Ila sasa kwa sababu mtu wa ramani ambaye ndo mtaalamu tulishamwambia aende huko, mimi nikuombe sana taarifa sasa zote ambazo jiji imeandikiwa, kama walijibu, kama hawakujibu, zote faili linalohusu maombi kutokea upande wa Gofan yaje siku hiyo kwenye faili, yani tuwe nayo, na wahusika wa yale maswali yote tulionayo hapa siku hiyo, kwa kweli wote tuwepo, ili kila mtu ajibie hapa hapa, alafu tukubaliane namna ya kwenda mbele.